Wakizungumza kwa nyakati tofauti na Mlimani TV, wakazi hao wameeleza kuwa kumekuwa na changamoto katika upatikanaji wa mikopo kutokana na kile wanachosema kuwepo kwa madalali ili kuwawezesha kupata mkopo huo, huku wakitoa rai kwa halmashauri kutoa mikopo kwa mtu mmoja mmoja badala ya vikundi ambavyo wamedai vinaogopesha vijana wengi kuomba mikopo hiyo.
Kila kijana unajua anakuwa na akili yake na mawazo yake. Inakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu kile ni kikundi na kwenye kurejesha mpaka mtafutane ili pesa ziweze kurejeshwa. Hiyo inakuwa ni kazi kidogo. Labda kama swala la kutuwezesha labda kwa mtu mmoja mmoja, hiyo itakuwa nafuu. Ili mtu pale anaposhindwa kurejesha yeye kama yeye, mnamchukulia hatua. Kwa sababu siku hizi pia mmetoa namba za NIDA ili iwe rahisi mtu kufanya nini? Kumkamata.
Changamoto hiyo ndio imekuwa kubwa sana, ambao walengwa wengi hawafikiwi. Yaani mpaka upate, na maana kwamba kuna mtu ambaye kwenye kile, inawezekana kikundi kuna mtu yuko juu kwa anamjua, ndio ataweza kukisimamia hilo swala, kiasi kwamba hata nyinyi wengine mliokuwepo chini huku mkaweza. Msipopata msimamizi wa kuweza, kwa mnaweza mkaunda kikundi vijana vizuri mkajiorganize. Enda kwa mfano mimi, sawa, nimeshafuatilia vitu vingi sana, nikawa na details za kutosha sana, lakini mwisho wa siku moyo ulivunjika. Ni kwa sababu gani? Kutokana na utaratibu uliokuwepo juu. Yaani kuna mtu ametengeneza urasimu au kuna watu wametengeneza urasimu ambako kiasi kwamba ule urasimu unafika kipindi kwamba mtu anakuambia uchukue mkopo, yani ule mkopo kama ni milioni 5 kwenye kikundi kizima, kiasi kwamba anakwambia yani ya kwake ni laki, labda 500,000. Akitengeneza vikundi almost 5, kwa hiyo anachukua wastani wa milioni 2.5. Sasa inafika kipindi mimi nina shida, nahitaji mkopo. Alafu hapo hapo tena naambiwa ni muonge mtu ambaye anaweza kusaidia kufanya kuweza nini kupata ule mkopo. Lakini ukienda huku mwanzo unaambiwa ni vijana mnatakiwa mkope, sawa, yeze muweze kujikwamua. Sasa najikwamuaje wakati mimi nakopa, ile nilokopa tena inaenda kwa mtu mwingine? Kiasi kwamba inafika kipindi na mimi moyo unawaje? Unavunjika. Kwanza wanaosimamia kama ni serikali kuu, basi kiasi kwamba wafike nazo hizo hela chini, waje huku ambako huku ndio kwenye shida. Sawa, ule mfereji ambao unakokwenda mwisho umezibwa. Umeelewa sasa? Twende kule yale maji tuyapate yote, kwa sababu hii keki tumepewa wote tuitumie.
Mlimani TV imemtafuta afisa maendeleo kutoka halmashauri ya Temeke ambaye ameeleza kuwa baadhi ya vijana wameshindwa kurejesha mikopo kwa wakati na kusababisha wengine kucheleweshewa, na kwamba serikali haiwezi kuacha kutoa mikopo kwa vijana wengine kwa sababu ya hao wachache wanaoshindwa kuwajibika katika kulipa mikopo hiyo.
Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ni miongoni mwa halmashauri nyingine nchini ambao zinatekeleza agizo la serikali la kutenga 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kukopesha makundi matatu kwa maana ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na tumekuwa tukitekeleza agizo hilo kwa kutegemea na mapato ambayo yanakusanywa kwenye level yetu ya halmashauri. Na makundi stahiki yanapata kutokana na jinsi ambavyo wanakuwa wanaleta maombi yao. Swala la marejesho kwa upande wa vijana ni changamoto. Wapo waliofanya vizuri na wanavyozungumza wapo waliokwisha kumaliza mkopo, na sisi kama serikali tukaongezea tena mkopo kwa sababu wamekuwa ni wateja wetu wazuri. Lakini kama unavyojua, kutokana na sera ya maendeleo ya vijana inamtambua kijana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 35. Na hii mikopo pia tulilala huko huko, kwa maana kwamba kijana atakayekuja hapa akiwa na miaka 36, haswa akiwa wa kiume, hatuwezi kumkopesha. Lakini vijana hao hao sasa ambao ni chini ya umri wa miaka 35 wanaweza kuungana kama mlivyo kwa level ya umri wenu ambao tunajua uko below 35, mko watano, mkaomba mkopo wenu tukawapa. Pale
Aidha, Malika ameongeza kuwa halmashauri inawapongeza wote ambao wanatumia mikopo hiyo vizuri na kurejesha kwa wakati, na kwamba kwa sasa halmashauri imeweka urahisi kwa watu wanaokopa kurejesha mikopo ili kuepuka migogoro.
Maeneo ambayo yanatakiwa labda kwenye miradi ya kujiendeleza, mnatoa pesa kama pesa? Kwenye level yetu ya halmashauri tunatoa mikopo ya vifaa. Na pia tukitoa mikopo ya vifaa, fedha hatumpi mkononi. Tunaziingiza kwenye akaunti ya kikundi, then kwenye andiko lake anakuwa ameshaonyesha anataka vifaa gani. Anavyoleta proforma invoice ambayo inakuwa kwenye faili lake, ndio tunaangalia account number ya yule mzabuni, ndio tunatoa fedha kwa awamu. Leo mnataka kununua nini, wao ndio wanaojua.
Kwa sababu wanakuwa wameshafanya survey katika mradi wetu tunataka hiki na hiki. Kile wanachokitaka wao ndicho tunachowapa. Kwa hiyo sasa na wanajua wanunue wapi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba leteni hiyo account number tumwekee moja kwa moja. Kwa hiyo wanapokuja hapa wanaondoka na afisa wa serikali benki akiwa na barua maalum ya kuruhusu sasa hawa watoe pesa wamuingizie mzabuni fulani kwa ajili ya 1 2 3. So hatutoi pesa hivi akaziona kwa macho. Akaziona kwa macho. Kwa hiyo hata kama zikija kubaki huko kwao bado ni za kwao kwa sababu ziko ndani ya mkataba, kwa maana ni mkopo.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.